Naam, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline bwana huko katika mitandao ya kijamii ni siku hii ya leo, by the way, ni kutokana na situation ambayo imehappen siku ya wananchi, siku ya Tanzania Dar es Salaam Young Africans, klabu ya Yanga jana ilikuwa ni kilele cha siku ya wananchi. So kuna watu wengi sana wali perform, lakini pia vile vile kuna mambo mengi sana yalikuwa yametokea, lakini kitu ambacho kimemake headline zaidi ni kuhusiana na performance ya Harmonize. Harmonize alimpandisha Rayvanny, lakini pia vile vile Harmonize amezungumza vitu vingi, amemtaja Kajala on stage. Harmonize wameanza watu kumlinganisha performance ya Harmonize na Alikiba siku ya jana, lakini all in all ni kwamba kutokana na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanatokea on stage kipindi ambacho Harmonize ana perform, kuna kitu ambacho watu wengi sana wamekimiss, yani kuna kitu ambacho watu wengi sana hawajakigundua kwamba Harmonize jana, kuna kitu ambacho ni very exclusive, very special ambacho kimetokea siku hiyo ya wananchi, ambacho watu wengi sana nadhani walikuwa hawaja notice kwamba hiyo issue imetokea. Bwana, kitu ambacho kimehappen bwana on stage ni suala la kuwepo kwa DJ 7 katika performance ya Harmonize. Ni kitu ambacho watu wengi sana nadhani hawajakifahamu, lakini it is what it is. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Ni kwamba siku ile bwana DJ 7 alikuwepo pale on stage siku ya jana, na katika performance za Harmonize DJ 7 naye pia ameshiriki, yani ndo alikuwa official DJ wa Harmonize. Kitu ambacho watu wengi sana wanaweza wakaanza kujiuliza kwamba bwana, imekuwaje 7 na Harmonize waligombana? Imekuwaje 7 amerudi tena na anafanya kazi na Harmonize? It is official au ilikuwa tu ni part time, ni one time thing, au namna gani vipi? So historia jinsi ilivyo ni kwamba Harmonize na DJ 7 waligombana tokea mwanzoni kabisa mwa mwaka huu, na sababu ya kugombana ni kwamba Poshy Queen ndiye alikuwa reason ya DJ 7 kugombana na Harmonize. Umeona bwana, yani Poshy Queen ndo alikuwa sababu ambayo ilimfanya DJ 7 agombane na Harmonize, kwa sababu DJ 7 alikuwa katika mahusiano na Poshy. Lakini kitu ambacho kilichokuja kumuumiza sana Poshy ni kwamba mambo yalishift ghafla. Poshy akahamia kwa Harmonize, 7 akajisikia vibaya. Kwa hiyo ni kwamba 7 kugombana na Harmonize sababu ilikuwa ni Poshy Queen, jambo ambalo watu wengi sana nadhani watakuwa wameshaelewa hiyo kwamba okay, kumbe na ilikuwa ni kulikuwa kuna back and forth kwa muda mrefu sana. Ni Poshy na sorry 7 na Harmonize walikuwa wanatupiana vijembe. Mara nyingi 7 alikuwa anazungumza mambo mengi sana kumhusu Harmonize, hususan kuhusiana na issue ya Poshy kwenda kuanzisha mahusiano na Harmonize kipindi 7 yeye ndo alikuwa anampenda Poshy. Umeona bwana? So mambo yalikuwa ni mengi, lakini at the end of the day ni kitu kizuri. Unajua bwana, watoto wa kiume baada ya muda lazima mambo yatakuja yataisha, mta move on, mtaendelea na mambo mengine, na hicho ndo kitu ambacho tumekishuhudia kwa 7 na Harmonize baada ya kuonekana 7 akiwa yuko on stage kwa ajili ya kuperform akiwa kama official DJ wa Harmonize. Umeona bwana? Sasa waliacha hawa watu kufanya kazi kwa muda mrefu kidogo, na Harmonize akatafuta mpaka DJ mwingine. Umeona? Sasa hatujajua kwamba yule DJ mwingine amerudi kwenye kazi ambayo alikuwa anaifanya hapo awali, kwa sababu yule jamaa alikuwa ni mtu wa graphics, lakini tukamwona pia akawa kama DJ wa Konde. Sasa hatujajua kwamba nini kimetokea. Wameombana msamaha, ni Harmonize amemwomba msamaha 7, 7 amemwomba msamaha Harmonize au vipi? Lakini all in all ni kwamba tunachofahamu ni kwamba chemistry imerudi, ile 7 drop that thing imerudi, maana Harmonize alisema hivyo wakati anapanda stejini, na watu wengi sana wakaona wameona okay, 7 tena, kumbe 7 ndo DJ. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo ziliwafanya watu wengi sana wabaki na mshangao baada ya kugundua kwamba katika show ile ya Yanga Day ni kwamba 7 ndo alikuwa DJ wa Harmonize, na ukizingatia kwamba walikuwa wamegombana kwa muda mrefu sana na walikuwa wafanye kazi pamoja kama awali. Sasa hivi kidogo mambo yalikuwa yamebadilika na kuonekana kwa 7 watu wameona kabisa kwamba kuna possibility kwamba ule ugomvi wao ukawa tayari umeisha. Umeona? Kwa hiyo tutasubiria tena tuone performance nyingine tena ya Harmonize kama 7 atakuwepo au atarudi yule yule DJ wa Harmonize ambaye alikuja baada ya 7 kuondoka. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa sasa kwenye performance ambayo ameifanya Konde Boy ilikuwa ni performance nzuri, lakini kuna kitu ambacho pia tumekinotice ni kwamba kama vile 7 bwana alitaka kuharibu mambo hivi kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba wakati 7 ana perform, wakati Harmonize ana perform bwana, 7 bwana kuna ngoma ilitakiwa aipige. Ngoma ya kwanza kabisa Harmonize akiwa ana perform inajulikana kabisa kwamba ni ngoma yake ile ambayo imeitengeneza hivi karibuni ya Yanga, lakini kwa bahati mbaya Seven wakati anaambiwa kwamba apige adondoshe ile Seven drop that thing, ni kwamba Seven bwana akadondosha ngoma nyingine ile ya Harmonize ya Tabulele ambayo ilikuwa ni ngoma ya mwaka jana. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Umeona? Ni kwamba Harmonize alipomwambia Seven drop that thing akadondosha ile ngoma ya Tabulele ambayo ni ngoma ya mwaka jana. Kwa hiyo ikabidi Harmonize amrekebishe kidogo Seven pale.
Seven, eh? You gonna understand something, right?
Umeona? Kwa hiyo ni kwamba Seven bwana kidogo alijichanganya akapiga ngoma ya Tabulele wakati haikutakiwa kupigwa ngoma hiyo, ilitakiwa ipigwe nyimbo ya hii ngoma mpya ya Yanga ambayo Harmonize ameitoa mwaka huu. Kwa hiyo ikabidi Harmonize aanze kumuelewesha Seven kwamba Seven, you have to understand something, kwamba ngoma ambayo sasa hivi inayopendwa ni ngoma ya Yanga na sio ile ya Tabulele.
Yanga Bingwa is the first. Ndio ngoma ya kwanza anthem ya Yanga inayopendwa kuliko ngoma zote, si ndio?
Yeah, so hivyo ndivyo moment ilivyokuwa. Lakini all in all ni kwamba utakuwa kuna watu imewapita hiyo, lakini tukaamua tukuletee kwamba Seven bwana kuna sehemu kidogo alikuwa amejichanganya na akagonga ngoma nyingine ya mwaka jana ya Harmonize ambayo alikuwa ameimba kwa ajili ya Yanga ile ya Tabulele. Sasa kuna page pia vile vile zimenotice hiyo issue kwamba kumbe Seven amerudi kufanya kazi na Harmonize na wakaripoti kuhusiana na swala hilo. Nataka hapa nikusomee kitu ambacho kimejitokeza. Wameandika kwamba DJ Seven amerudi kufanya kazi na Harmonize. Alafu akaelezea hapa kwamba baada ya kutangaza kuacha kufanya kazi na Harmonize miezi kadhaa iliyopita, DJ Seven kwa mara ya kwanza kabisa amefanya kazi tena na Harmonize kwenye kilele cha siku ya wananchi. Siku ya wananchi, DJ Seven ndiye amekuwa DJ official wa Harmonize ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. So hivyo ndo mambo yalivyo. Kwa hiyo it's official kwamba Seven anaonekana kama vile amerudi kwa Harmonize kufanya naye kazi kama ilivyokuwa hapo awali, tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wanadhania kwamba hawa watu hawatorudi tena kufanya kazi pamoja kutokana na kwamba wamegombana kisa mwanamke. Okay. Watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu amesema kwamba bwana, kiukweli pesa iko juu ya sheria. Kuna mtu amesema kwamba mwanaume lijali hawezi kuwa na kinyongo kisa mwanamke. Bwana, tumependa sana alichokifanya DJ7. Kwa mtu amesema kwamba bwana, na kamnyoshea kabisa. Na kamnyoosha kabisa jamaa bwana, ameharibu show. Kwa mtu amesema bwana, huyu nilijua tu atarudi maana show zake zilikuwa ni za kucheka pabo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana, muziki kama ulikuwa unazingua au playlist ilikuwa inazingua Seven bwana, kuna vitu havikukaa sawa. Kwa mtu anasema bwana, cheza usicheze na njaa bwana, lazima tulijua angerudi tu. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli maskini hana kiapo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, nani kakuambia kwamba bosi ananuniwa? Kakuibia manzi yako na ajira yako lazima uililie. Kwa mtu anasema bwana, shobo tu fala yule. Kwa mtu anasema bwana, kuna mtu atachakazwa huko. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba ila alichomfanyia huyu jamaa bwana akikuwa poa. Kwa mtu anasema kiukweli kwenye mziki bwana, kiukweli huyu jamaa pia aliamua kumlipizia kisasi kwenye mziki kwenye ile show. Kwa mtu anasema karudi kama kirusi huyo kumharibia mwamba kazi, subirini muone. Umeona? Kwa hiyo kuna watu bwana kidogo mashabiki wa KONDEGANG wengine hawamuamini DJ7. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na kurudi kwa 7 KONDEGANG. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.